Gilly Bonny Online TV.
Mi kero kubwa nilionayo, sawa, mimi naokota maganda. Kero iliyopo ni kwamba serikali inavyosemekana ndio imesema sisi tuondoke. Eneo hili ni kwa ajili ya wawekezaji. Sasa mimi nina swali, kama ni kwa ajili ya wawekezaji, kwani mimi pia si ni mwekezaji? Kwani na mimi pia ninatafuta, nina familia, kuna mama wajane, kuna wagane, kuna walioachwa na wanategemewa kwa kila hali. Sasa kama kweli serikali ndio imeamua sisi tutoke, inatakiwa ituwekee sehemu maalum ili tuweze kufanya kazi zetu na sisi, kwa sababu tuna familia zinazotutegemea, tuna watoto. Tutaenda wapi? Serikali inatufukuza lakini haina sehemu je ya kutuweka. Kilio chetu ni kwamba tunahitaji sehemu maalum ili tuweze kukaa tufanye na shughuli zetu kama kawaida.
Kwa jina naitwa Ali Suleiman Faki maarufu Sugu. Nimesimama hapa kwa niaba ya manahodha ya uvuvi na changamoto mbili ambazo kuwa napenda kuzifikirisha kwa mkuu wa wilaya na uongozi wake. Mmoja, tuna changamoto kubwa sana katika vyombo vinavyoingia bandarini kwa kasi. Manahodha vinatuathiri sana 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 sana. Hicho ni kilio chetu kikubwa. Yale maboti yanapopita pale yanapita kwa spidi, kwa hiyo boti zetu sisi ni ndogo na mawimbi kama haya, kwa hiyo unakuwa na changamoto ya hali ya juu ya kuweza kuvunja boti zetu, na sisi uwezo wetu ni mdogo, maana kipato chenyewe kidogo, alafu ukija kuambiwa boti imeng'oka ubao, shida inakuwa ni kubwa zaidi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Uongozi tunaomba hilo mlifanyie kazi, tuweze kufanyiwa utaratibu angalau zikitoka pale zitoke kwa utaratibu, baada ya kufika mbele huko zianze safari zake kama kawaida. Hilo la kwanza. La pili, changamoto tuliokuwepo nayo wavuvi ni pale endapo tumepata injury baharini. Yaani mmoja wetu, kwa sababu kila kazi ina changamoto, tunaweza katika kazi zetu kule mmoja akapata tatizo. Sasa jinsi ya kumfanyia msaada wa kuja juu inakuwa ni changamoto ya hali ya juu, kwa sababu sisi tuna uongozi, tuna kikundi, yani chama chetu, tuna BMU yetu na namba zao za simu zote tunazo, ila akitokea mmoja wetu amepata injury kule baharini, tukiwapigia simu BMU hawana kifaa cha kuweza kuja kumchukua yule mtu amepata injury na kumkimbiza hospitali. Na ile nyavu sisi tukishaingiza nyavu, kuikunja inaweza ikachukua karibu lisaa lizima, bado haijamaliza. Kwa hiyo mgonjwa anakosa huduma ya kuweza kumkimbiza hospitali na kupatiwa huduma inayostahili. Na hawa pia ambao kuwa ni wenye kikundi hawa ama wanachama wakuu wetu wa chama cha wavuvi, vile vile hata ukiwapa taarifa ndio mwanzo nao hawana chombo cha kuweza kutufika kwa muda unaostahili. Waanze kutafuta faiba, watafute mafuta, inakuwa ni changamoto ya hali ya juu, mpaka wenzetu wengine wanafika kupoteza maisha hali ya kuwa hawajafikia sehemu ambayo kuwa inastahili kufikishwa. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa njia moja au nyingine, mambo hayo mawili yafanyiwe kazi ili tupate ufafanuzi wa matokeo hayo, wa mambo hayo mawili.
Wa wilaya na kuomba na timu yako na mheshimiwa diwani wetu, mheshimiwa meya wa jimbo wa kata hii ya Tungi, suala hili lifanyiwe kazi ili tunakwenda baharini, lakini bado amani na uvuvi wetu tunautaka uingizwe ndani ya sheria, uingizwe ndani ya sheria tuweze kufanya kazi zetu bila kububuziwa. Kama kuna kasoro za kibinadamu, serikali ituite, je, tukae na serikali tuweze kukaa pamoja na tuweze kuondoa changamoto zetu kwa pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaiomba Kigamboni, jimbo lako la Kigamboni liweze kujenga soko la samaki ili samaki tuuzie ndani ya Kigamboni yetu, Kigamboni ifaidike na mapato, ili kwa kila mmoja afurahi kama Kigamboni imepiga hatua ya maendeleo kama ulivyotaja. Siwe ni leseni tu, kwa kuwa uwezo tunao na vyombo ni vya kwako, vinakaa ndani ya wilaya yako. Ushauri huu unautoa kwa mkuu wa wilaya ili ufanyile kazi na usiende tujengea soko Pemba Nazi. Ni Maka, sehemu zipo atakao ufanye kazi mkuu wa wilaya, ulijenge soko, wananchi wa Kigamboni waje wafanye kazi, wafaidike na familia yao.
Changamoto ya kwanza ni kanisa la chuo.
Chuo cha Mwalimu Nyerere na hii kanisa lilokoko hapa la si dhehebu gani, lakini wanakusudia kujenga hili kanisa mpaka huku chini. Ndio taarifa ambayo sisi tunazo. Wanatarajia kuifunga hiyo njia ambayo sisi inatuhudumia huku chini. Wakifanya hicho kitu, na maana sisi kwanza, moja, huduma tutakosa, na pili tutashindwa kulitumia ile eneo kama wavuvi. Therefore hao wavuvi tutakuwa kila siku ndio taratibu ndio hizi. Zamani tulikuwa tukipita huku kumefungwa. Sasa hivi na hii njia inataka kufungwa. Sasa sijui hapa tutapata njia gani. Hapo hapo sheria za kimataifa zinaonyesha mita 100 kutoka maji yanapojaa ni no man's land. Mwalimu Nyerere anakataza wavuvi kupata huduma upande ule kule kwa sababu ya kutumia geti lake, ndio njia pekee iliyokuwepo. Kafunga njia bondeni kule, upande ule wa kule wa pili hawapati huduma. Lazima wapite hapa, kama kuna boti tena changamoto lazima ije huku. Otherwise hakuna hiyo njia. Reason wanasema ni security, lakini tukaa nao kwenye kikao tukagundua kuwa kuna tatizo katika security yao, na tulivyowaambia ndo swali likaanzia hapo hapo. Kwa sasa hampiti tena hapo. Kwa hiyo tunaomba hili utusaidie. Swala la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wavuvi wote unaona hapa hakuna choo eneo hili. Watu wakitaka kwenda chooni hapa inakuwa ni mtihani kwa kweli. Hata fukwe zetu zinachafuka kweli kweli kwa sababu ya kuwa hapa hatuna hiyo huduma. Lakini sambamba na choo pia hatuna rubbish pit. Hapa wote taka kila mtu anaweka anapojua mwenyewe. Na mwisho wa siku hili eneo la kuoga chafu sana kwa sababu hakuna sehemu collective ya kuweka hizi taka. Watu wa taka nao wanatuangusha. Wanakuja siku wanaotaka wenyewe. Pesa wanachukua, lakini siku wanaotaka wenyewe ndo wanakuja. Hilo swala la pili. Swala la tatu, mikopo. Sisi katika jumuiya hii ya wavuvi, mikopo kwetu ni haramu, hatuipati kabisa. La ikija nakuja na masharti magumu sana ambayo sidhani hata kama mmoja wetu hapa anaweza kuyafika. Na ndio maana leo ukiuliza hadhara hii nani kapata mkopo kupitia hata manispaa, tuache level ya wizara, kama yupo ni mmoja au hakuna, au wapo wajanja wajanja ambao hawako katika jamii ya wavuvi wanachukua hiyo mikopo. Lakini kama sisi wavuvi ni ngumu sana, masharti yanakuwa ni makubwa sana, tunashindwa kukabiliana nayo. Kwa hiyo hili naomba mliangalie kwa njia nyingine, kwa sababu tuna changamoto nyingi, lakini tunashindwa kupata misaada kutoka hata level tu ya manispaa pia tunaishindwa. Acha huko mabenki na wizarani ambao wao wanakuja na ujanja mwingi zaidi. Swala jingine ni vifaa vya uokoaji. Bahati nzuri mmesema ongozana na Police Marine. Tunajisifia Kigamboni kuna wavuvi wengi, lakini Kigamboni haina vifaa vya uokoaji. Accident yote inayotokea baharini tunakabiliana nayo wenyewe, maisha ya watu yanapotea, hakuna msaada wote ambao tunapata. Na mara ya mwisho nijitolee mfano mwenyewe, boti ilizama eneo la Mafia, tukaomba msaada Police Marine, wakatuambia hawana kabisa vifaa vya uokoaji, tutafute kampuni tukodi. Kampuni tulikodi kwenda kutoa ile boti ni milioni 8. Hujui unachokipata katika kitu gani baada ya boti kuzama. Kuna uwezekano kabisa ukapata total loss, ushatoa milioni 8, umekopa pesa ya mtu, sijui kinachofuata ni kitu gani. Kwa hiyo tunaomba hili katika vifaa vya uokoaji hawa wenzetu wa Marine waliangalie. Tuna changamoto nyingine ya pantoni. Kwa takriban zaidi ya miaka 30 pantoni limekuwa likigombana sana, sisi hawataki sisi tuwepo hapa, wanasema tunaharibu vivuko vyao. Lakini historia inaonyesha wavuvi walianzia ndani kule kabla ya kuja hapa, wamekuwa wakitolewa bandarini mpaka tumefikia hapa. Kwa nini tupo hapa? Ni kwa sababu hizi pepo zote zinazopita sisi hapa tunapata nafuu, na ndio maana tuko hapa. Ukitoa hii boti ukipeleka ukizaidi ya Minazi Mikindani na Magogoni, vyombo vinakufa. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, maneno yamekuwa mengi sana. Kila leo kila kiongozi anayekuja anapewa lake, hawa hawafai, hawa vipi, lakini tu ni kwa sababu wao hawako tayari kuishi na sisi kiusalama. Pale tu panapotokezea changamoto ndo sisi kwao tunakuwa watu wema, lakini otherwise sisi tunakuwa watu wabaya kwao.
Hapo hapo kwenye mapantoni, mapantoni yetu ni chakavu. Kuna wakati yanatuathiri, yanakuja pale boti yanagonga. Ukiwafuata wanasema tu katika njia yao, hamna pa kwenda. Kwa hiyo naomba na hili mlichukue, mliangalie. Mara nyingi sana inatokezea, lakini ikifikia wakati wa kuambiana hata mtu akurekebisha kwamba bana huna pa kwenda, hii njia yetu bwana. Kwa hiyo nakosa pa kusemea.
Bidi uongozi wenu ukae na uongozi wetu tujadiliane kipi kiachwe, kipi kirekebishwe, lakini nawaahidi tutawazungumza nao. Lakini vile vile kuhusiana na swala hili la kanisa hapa, tunaenda kulifanyia kazi. Tunajua lilishafanyiwa kazi nyuma, tunaenda kuliendeleza. Namna ambavyo inatakiwa kubaki litabaki hivyo. Na kuhusiana na barabara hapa, tumeongea na mheshimiwa diwani, kuna namna ambavyo mimi nitamuelekeza tufanye. Kwa chochote kitakachofanyika hapo ni maelekezo ya mkuu wa wilaya, sio ya diwani, sio ya mwenyekiti, sio ya nani. Ambaye atakuwa anataka lolote, ufafanuzi ama kujua chochote, aje kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Sawa jamani? Lakini jambo lingine, elimu. Kuna mtu kasema kuhusiana na elimu, maafisa uvuvi wetu, turudi tuwape elimu wavuvi wetu. Wengi hapa tunavua kwa sababu tumekuwa tunamwona baba anavua, mjomba anavua, ama jirani anavua. Wengi hatuvui kwa elimu. Na maafisa uvuvi wanatakiwa wawepo katika kila kata. Afisa uvuvi wenu wa hapa wa kata mnamfahamu? Ni nani afisa uvuvi hapa? Ni nani? Ndio yeye afisa uvuvi? Wako wangapi? Mnawajua? Hamjawahi kuwaona? Haya, na wanasema ukweli, tumepita huko, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wakimjua mtu anasema tunamjua, anakuja. Sasa maafisa uvuvi mfanye kazi yenu. Kama mmeshindwa, mpeleke Pemba Mnazi, Pemba Mnazi waje Kigamboni wafanye kazi. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na leseni. Jamani niwaombe. Jamani niwaombe, chonde chonde. Leseni ni muhimu. Unapokuwa na leseni yako unaithaminisha kazi yako, unaipendezesha kazi yako. Katika swala zima la leseni, mimi sitokuambia kwamba nitakukubalieni msiwe na leseni. Kwa hiyo kuna utofauti. Kwa kila mtu awe na leseni. Na tukisema hapa tufungiane milango tukague mwenye leseni, wanaweza wakawa 10. Sasa jamani, tukate kwa hiari yetu. Nyinyi wenyewe mnataka tujenge soko. Tukikata hizo leseni ndio mambo mengine maendeleo yanakwenda. Kwa hiyo niwaombe chonde chonde, kila mvuvi awe na leseni yake. Lakini jambo lingine, kuna biashara zinafanyika hapa, wanafanya watoto wa shule. Naomba niseme ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku. Mtoto yoyote kazi yake ni shule. Muda wa shule tukimkuta mtoto huko anapapatiza, mzazi wake ndio atakayetujibu. Sheria itafuata mkondo wake. Unakuwa unamnyima mtoto haki yake ya msingi. Watoto hawapaswi kufanyishwa biashara. Biashara wafanye watu wazima na mnawafahamu. Kwa tukimkuta mtoto wa aina yoyote huku, wazazi, mjomba, shangazi, tutaamini wewe ndio umemtuma anakokukaa. Kwa sasa kila mzazi amlinde mtoto wake. Masaa ya shule watoto waende shule. Serikali imewekeza nguvu nyingi sana kwenye miundombinu ya shule, inaajiri, inajenga. Sasa watoto wa Kitanzania ili wapate elimu bora. Tukimkuta mwanafunzi huku anafanya kazi badala ya kwenda shule, mzazi ndio utawajibika na si mwanafunzi. Lakini jambo lingine ambalo napenda kulizungumzia ni uvuvi haramu. Jamani, serikali haitomfumbia macho mtu ama kikundi chochote kinachojihusisha na uvuvi haramu. Uvuvi haramu una athari kubwa kwa nchi yetu, lakini na kwa bahari yetu, lakini na kwa sisi wenyewe. Sisi wenyewe kwa nini? Samaki wanaovuliwa kwa uvuvi haramu wana athari kwa afya ya binadamu, wanasababisha kansa. Lakini uvuvi haramu unapoteza mazalia ya samaki. Umefika wakati tunanunua samaki wanaotoka nje wakati tuna bahari. Ni jambo linalosikitisha. Lakini hii yote ni kwa hawa wanaotumia uvuvi haramu. Lakini mbali na yote tunapoteza utajiri. Lulu anaitwa kasa, si mnafahamu? Likipigwa bomu kasa pale anaondoka, harudi zaidi ya miaka 100. Wale kasa ni thamani, wale kasa ni pesa, tunawapoteza. Kwa serikali haitomfumbia macho yeyote anayejihusisha na uvuvi haramu. Salamu mmezisikia na zitaendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.